Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka Afrika ya Kusini Asemahle Wellem aka Predator, unaweza ukamuita muuaji anayetabasamu. Siku ya leo amepoteza pambano lake la kimataifa na la ubingwa nchini Australia. Wellem alikuwa akicheza dhidi ya bondia Conor Wallace, raia wa nchi ya Australia, na huyu bwana ni mzaliwa wa nchi ya England. Pambano lao lilikuwa liende raundi 10 kuwania ubingwa wa WBA Oceania, yani World Boxing Association Oceania Light Heavyweight kilogram 79. Kwa mara ya kwanza kwenye safari yake ya mchezo wa masumbwi, Asemahle Wellem anapokea kichapo cha technical knockout kwenye raundi ya 8. Mpinzani wake Wallace amefanikiwa kutoa mkanda huo wa WBA kwa mara ya pili sasa baada ya kutoa mkanda huo mwaka 2022 na kuuachia. Pambano hilo lilifanyika majira ya mchana kwenye ukumbi wa Fortitude Music Hall jijini Fortitude Valley nchini Australia. Baada ya kumalizika kwa kibarua hicho kigumu siku ya Desemba 26, anazungumzia Boxing Day, atakuwa nchini Tanzania Asemahle Wellem kwenye pambano lake la kimataifa pia la kucheza na bondia ambaye anatoka katika taifa la Tanzania. Pambano ambalo limeandaliwa na uongozi wa Mafia Boxing Promotion ambalo litafanyika Superdome Masaki, Dar es Salaam. Sasa baada ya pambano hili kupoteza, Asemahle Wellem ana kibarua kama ambavyo nimekwambia, anakuja kucheza na Frank Shagembe, pambano ambalo kila mmoja analitazama kwa jicho la tatu, ambapo awali pambano hili ilipaswa acheze bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Pius Mpenda, lakini mwisho wa siku Pius Mpenda akasema anaangalia maslahi zaidi na hawa Mafia Boxing wakawa hawataki kumlipa pesa ambayo yeye anaitaka, na mwisho wa siku sasa Wellem akawa amebadilishiwa mpinzani. Kwa hiyo Mpenda hatacheza tena tarehe 26 bali atacheza Frank. Kwa hiyo kwenye ile rekodi ya Wellem tukawa tunasubiri kuona pambano hili atapata matokeo ya aina gani ili sasa tuweze kuzungumza mawili matatu. Lakini nimeona kwenye magrupu mbalimbali na comment mbalimbali wengi wamefurahia kuona huyu muuaji anayetabasamu kupoteza pambano lake pale nchini Australia, kwa sababu ni bondia ambaye kana kwamba ana kisasi cha kuwapiga Watanzania. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kuona akipoteza. Of course kuna wengine pia wameweza kumsifia kwa sababu pia ana uwezo, na tumeona mabondia kadhaa hapa nyumbani amecheza nao wameweza kupata shida kweli kweli. Kumbushe tu kwamba pambano lake la kwanza alicheza na Twaha Kasim Kiduku pale Mwanza mwaka 2023, alipata matokeo ya ushindi wa point, Kiduku akawa amepoteza mkanda wa WBF. Lakini pia tukawa tumemshuhudia mwaka 2024 mwezi wa 3 akicheza na Selemani Kidunda, pambano ambalo limalizika kwa sare, lakini ukiwaangalia mabondia wetu wote walivimba kweli kweli usoni, lakini yeye akiwa safi hana dosari yoyote. Sasa kwenye haya matokeo ya mabondia hawa wawili wa Tanzania, kuna baadhi ya watu wanamkubali, wanasema uwezo wake huyu mwamba ni mkubwa, lakini pia baada ya kupoteza hili pambano huko, wengine wamefurahi kwa sababu wana hasira kuona kwamba anajifanya mjanja kupata matokeo ndani ya ardhi ya Tanzania. Na sasa anarudi tena Predator katika ardhi ya Tanzania kuja kucheza na Frank ambaye yuko chini ya Mafia Boxing Promotion. Tuliangalia uwezo wake na rekodi yake, ana mapambano manne tu ambayo yote ameshinda, ameyacheza mwaka 2024. Kwa hiyo kara yake boxing kwa mujibu wa BoxRec amesajiliwa mwaka 2024. Huyu mpinzani wa Asemahle Wellem Tanzania Frank. Kwa haya matokeo ambayo amepata kule nchini Australia Asemahle Wellem na pambano hili ambalo linakuja katika ardhi ya Tanzania, wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani? Je, anaweza akapata hasira kulipa kisasi baada ya kupoteza pale nchini Australia akamtandika vilivyo huyu Mtanzania, namzungumzia Frank Shagembe, au anaweza akapoteza tena akiwa mikononi mwa Shagembe? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Ni kwa kia video hii fupi uangalie namna ambavyo aliteseka nchini Australia huyu Asemahle Wellem. Ciao.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.